Al-Imamu Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye kitabu chake A'lamu al-Muwaqqi'in, A'lamu al-Muwaqqi'in, baadhi ya chapa inaandika kwa kasri ya hamza, I'lamu al-Muwaqqi'in, lakini sawabu ni kama nilivyoeleza kwamba hasa katika muktadha wa lugha na mwenyewe alivyokiita kitabu hiki amekiita A'lamu al-Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Katika kitabu hiki juzuu ya pili ukurasa wa 389 mpaka 391 ana maneno yafuatayo rahmatullahi alayhi, anasema: amma naqluhum litarkihi fahuwa naw'an wa kilahuma sunnatun, ama nukuu zao za kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko katika aina mbili na aina zote hizo ni sunna. Nukuu walizozitaja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameacha jambo fulani, ameacha jambo fulani, ziko katika aina mbili na aina zote hizo ni sunna. Ahaduhuma tasrihuhum biannahu taraka kadha wa kadha wa lam yaf'alhu, kaqawlihi fi shuhada'i Uhud wa lam yaghsilhum wa lam yusalli alayhim, wa qawlihi fi salati al-Eid lam yakun adhanun wala iqamatun wala nida'un, wa qawlihi fi jam'ihi صلى الله عليه وسلم بين الصلاتين ولم يسبح بينهما ولا على إثر واحدة منهم ولا ظاهره. Aina ya kwanza ni kusema kwao wazi wazi kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama ameacha jambo kadhaa wa kadhaa na hakulifanya, kama walivyosema kuhusu mashahidi wa Uhud, hakuwaosha wala hakuwaswalia. Mtume sallallahu alaihi wasallama wale watu waliouawa pale katika vita vya Uhud, kina Hamza wakina Amr ibn al-Jamuh na wengineo ambao walikufa katika vita, waliuawa katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazika bila ya kuwaosha wala hakuwaswalia. Na hiyo ndio sunna. Mtu atakapokufa katika vita akawa ni shahidul ma'raka, amekufa katika vita vile, ameuawa katika mapigano na makafiri, akawa amekufa shahidi na ni shahidul ma'raka, haoshwi huyo wala hataswaliwa. Kadhalika anasema na kauli yake kuhusu swala ya Eid, haikuwepo adhana wala iqama wala ulingano wowote siku ya Eid, hapakuadhiniwa wala hapakukimiwa wala hakukusemwa qumu ila salatikum yarhamukumullah au as-salata jami'atan, na mfano wa kauli hizo hapakusemwa. Na kama kauli yake kuhusu kukusanya kwake baina ya swala mbili, kwamba Mtume swalla salam hakuswali sunna baina ya swala hizo mbili wala baada ya swala moja katika hizo mbili, wakati wa kukusanya, labda ametokea udhuru, yuko safarini, akawa amekusanya swala baina ya dhuhuri na al-asri katika wakati wa dhuhuri au katika wakati wa asri wal asri, kwa jamu taqdim au jamu taakhir, au katika wakati wa al-isha, mfano magharibi na isha, ima katika wakati wa maghrib au wakati wa isha. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapofanya jamu haswali sunna, si sunna ya maghrib wala sunna ya isha. Hii inaonyesha kwamba kuacha kufanya hivyo ndiyo sunna. Kwa hiyo akaendelea al-Imam, wathani adamu naqlihim lima law fa'alahu latawaffarat himamuhum wa dawa'ihim au aktharihim au wahidin minhum ala naqli, فحيث لم ينقله واحد منهم البتة ولا حدث به في مجمع أبدا علم أنه لم يكن. Aina ya pili ni kutonakili kwao jambo ambalo lau kama alilifanya basi zingeelekea juhudi zao na yenye kuwapelekea wao kwenye kuyanukuu, ima wote au wengi wao au hata mmoja miongoni mwao. Basi ilipokuwa hakuna mtu yoyote aliyenukuu hilo Wala hakuna aliyelizungumzia katika mkusanyiko wowote, ikajulikana kwamba jambo hilo halikuwepo. Kisha akaendelea al-Imam kwa kupigia mifano, anasema wa hadha katarkihi talaffudha binniyati inda dukhulihi fi salati au tarkihi ad-du'a ba'da as-salati mustaqbila al-ma'mumin wa hum yu'minuna ala du'aihim da'iman ba'da as-subhi wal-'asri au fi jami'i as-salawat, wa tarkihi raf'a yadayhi kulla yawmin fi salati as-subhi ba'da raf'i ra'sihi min ar-ruku'i ath-thaniya ila an qala wa min al-mumtani' an yaf'ala dhalika wa la yanquluhu anhu saghirun wala kabirun wala rajulun wala imra'atun albatta, wa huwa muwadhibun alayhi hadhihi almuwadhaba la yakhlu bihi yawman wahida, wa tarkihi الاغتسال للمبيت بمزدلفة ولرمي الجمار ولطواف الزيارة ولصلاة الاستسقاء والكسوف. Anasema na hili ni kama vile kuacha kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitamka nia wakati wa kuingia kwake kwenye swala. Kwa akiswali akisikia akisema tu Allahu Akbar, hakuwahi kusikika hata siku moja akisema nawaitu usalli fardha dhuhri arba'a rak'at ma'muman mustaqbila alqibla lillahi ta'ala. Hakuwahi kusikika hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa akisema hivyo. Inaonyesha kwamba kuacha kwake ndiyo sunna na kufanywa kwake ni bid'a. Au kama kuacha kwake kuomba dua baada ya swala, hali ya kuwa ni mwenye kuwaelekea maamuma na wao wakiitikia amin kwa dua yake daima baada ya swala ya dhuhri au swala ya asri au katika swala zote. Pia hili nalo halijawahi kutokea kwamba kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake kiasi cha mwaka mmoja au miaka miwili au miezi mitatu au hata wiki moja tu au hata siku mbili au tatu au moja au bali hata swala mbili au tatu au swala hata moja, kwamba alipomaliza kuswali swala ya faradhi akanyanyua mikono akawaambia watu al-Fatiha, ala hadhara Sayyidina Muhammad al-Fatiha, watu wakaitikia wakasoma Fatiha, alafu akaanza rabbana atina fid dunya hasana baada ya swala. Hili jambo halijawahi kupokewa hata siku moja. Hata wao wenyewe wanajua kwamba hilo halijawahi kutokea hata siku moja, na wala hawana ushahidi hata wa kipande cha hadithi maudhui kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kufanya hivyo, na kama wanacho walete hadithi hiyo. Au kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha kwake kunyanyua mikono miwili katika swala ya asubuhi baada ya kunyanyua kichwa chake katika rukuu ya pili, kisha akaomba Allahumma hdina fi man hadait, na mfano hivyo. Na katika lenye kuzuilika ambalo halikubaliki ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenda jambo alafu hakuna mtu yoyote aliyelinukuu, si mtoto mdogo wala mtu mkubwa, si mwanamke wala mwanamme, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulifanya hilo kwa kudumu. Haipiti siku katika siku zake hata siku moja ila amelitenda, alafu jambo hilo likawa hakuna hata mtu mmoja aliyelinukuu. Haiwezekani. Walikuwa wako wapi watu wote wamelala? Kwamba alifanya kwa sababu wanasema adamu dhikri la yadullu ala adami alwurud, kutokutajwa haifahamishi kwamba haikuja, yafahamisha kwamba haikuja, sababu lao ingekuja ingenukuliwa na maswahaba wangetaja. Hii ni sheria. Waanzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa kazi ya kubainisha, na wakawekwa masahaba ili waipokee risala, waifikishe kwa watu wengine. Wao hawajawahi kutunukulia hilo hata siku moja. Kama vile kuacha kwake kuoga Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ajili ya kulala pale Muzdalifa, kwamba watu wakifika Muzdalifa waoge. Hakuwahi kufanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kwa ajili ya kuoga kwa ajili ya kupiga vijiwe katika aljamarat, wala kuoga kwa ajili ya tawafu ya ziara, wala kuoga kwa ajili ya swala ya kuomba mvua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kuoga katika kwa ajili ya swala ya kupatwa mwezi na jua na mwezi.
Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza kwa ajili watu kuoga kwa ajili ya swala aljumua, na baadhi ya wanaochuoni kwa mujibu wa ahadithi wanasema ni wajib, ghuslu aljum'ati wajibun ala kulli muhtalim, wakitumia hadithi hiyo. Baadhi wengine wanaona kwamba hapana, ni jambo la sunna, ni jambo lililokuwa zuri. Ama kwa ajili ya salatu istisqa haijakuja hii. Wa minha huna yu'lamu anna alqawla biistihbabi dhalika khilafu as-sunnah, fa inna tarkahu sallallahu alayhi wasallam sunnatun kama anna fi'lahu sunnatun. Anasema al-Imam, na hapa ndipo inapojulikana kwamba kauli ya usunna wa hilo aliloliacha ni kauli iliyo kinyume na sunna. Yani jambo aliloliacha katika sura hizo tulizozitaja, ukisema hili ni sunna, kauli yako hiyo iko kinyume na sunna, kwa sababu kuacha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sunna kama ilivyokuwa kutenda kwake ni sunna. Fa idha istahbabna fi'la ma tarakahu kana nadhira istihbabina tarka ma fa'alahu wala farqa. Tutakapoliona kuwa ni sunna jambo aliloliacha, inakuwa ni sawa na kuona kuwa ni sunna kuliacha alilolifanya, na hakuna tofauti katika hili. Kwa hiyo kuna sunna ya kuacha, as-sunnatu at-tarkiyya.